Naitwa Dr. Morris Daudi, ni mhadhiri Chuo Kikuu Mzumbe katika idara ya sayansi za kompyuta, kitivo cha sayansi na teknolojia. Katika mwaka huu 2023 katika mashindano ya Makisatu yanayoongozwa na dhana ya kwamba uchumi, ubunifu kwa ajili ya uchumi shindani, sisi kama Chuo Kikuu Mzumbe tumekuja na kazi nne. Kazi hizi zimefanywa na wanafunzi lakini chini ya usimamizi wa wahadhiri wao, na lengo kwanza ni kuwatengeneza wao wenyewe wawe wabunifu, na lengo la pili ni kuwaandaa kwa ajili ya kuingia katika soko la ushindani ambalo wataweza kujiajiri. Innovation tulizokuja nazo, ya kwanza inahusu namna ambavyo tunachangia kupunguza ajali barabarani zitokanazo na vyombo vya moto vinavyoharibika njiani. Unafahamu kwamba chombo cha moto kinapoharibika, gari nyingine inapokuwa inakuja kutoka pande wowote, iwe nyuma iwe mbele, wakati mwingine huwa inatokea ajali, hasa katika maeneo ambayo barabara imepinda au eneo ambalo kuna mwinuko, au wakati mwingine kama kuna mvua zimenyesha na ni usiku. Kwa hiyo katika hili tunachofanya ni kusaidia kumwelekeza dereva anayekuja kwamba huko mbele unakokwenda kuna shida na achukue tahadhari atakapokuwa amefika katika hilo eneo. Ubunifu wa pili unahusu namna tunavyomsaidia daktari anayezungukia wagonjwa katika wodi ili aweze kupata taarifa za mgonjwa aliyeko kitandani papo kwa papo bila kupitia tena kwenye makaratasi. Inamrahisishia yeye na inampunguzia makosa wakati wa kuingiza zile taarifa. Kwa mfano, akitumia mfumo wa kawaida usiotumia hiyo ubunifu tulioweka, maana yake analazimika kuanza kuingiza utambulisho wa mgonjwa, anaweza kakosea akamhudumia mgonjwa ambaye siye. Lakini kupitia huu ubunifu kuna kifaa maalum ambacho kinawekwa kwenye kitanda cha mgonjwa, na kwa maana hiyo daktari akiwa na kitu kama simu au akiwa na iPad, basi anapata taarifa za mgonjwa kadri anavyo move kutoka kwenye kitanda kimoja kwenda kingine na kuweza kushauri nini kifanyike. Katika ubunifu mwingine tunaleta ubunifu unaohusu namna ya kudhibiti maji katika matenki. Maji yanapokuwa yamekwisha, basi tenki mashine ambayo ni pampu iweze kuwaka na kuweza kusukuma hayo maji na kutoa kwenye chanzo. Kama yamekwisha, basi itoe taarifa. Katika hili ubunifu mkubwa ni namna ambavyo huo mfumo unawasiliana na mwenye nyumba kumweleza kwamba aidha maji yanakaribia kuisha au yamekwisha, na kule kwenye chanzo kwenye tenki la chini anapotoka inamweleza. Mwishoni tuna ubunifu unaohusu namna ya kumdhibiti mtoto aliyeko nyumbani. Wale watoto unapokuwa nao nyumbani, wakati mwingine wanacheza, wanaweza kaenda mbali wakapotea na ikawa shida wewe kuwatafuta. Tunachofanya, yule mtoto tunamvalisha kifaa maalum ambacho ni chepesi. Kwa hiyo kadri anavyokuwa anakwenda, hiki kifaa kinakuwa kinawasiliana na simu kuonyesha umbali ambako huyo mtoto yupo. Tunadhani kwamba kupitia hizi bunifu ni chache tulizozileta, lakini zipo nyingi. Tunalenga kumwezesha mwanafunzi yeye mwenyewe awe mbunifu, lakini baadaye aweze kujiajiri. Ningeomba sasa niwapitishe katika kila meza ili tuweze kupata maelezo na angalau muone kila kitu kilichopo pale. Digital road sign, lakini tumejikita zaidi katika upande wa triangular kama nilivyotoka mwanzoni. Tunachochukulia ni kwamba hii gari hapa imeharibika na huyu ni dereva anayekuja. Kadri anavyokuja umbali unakuwa unapungua. Kwa hiyo huyu dereva anachofanya baada ya gari kuharibika, anachukua simu yake kupitia hii app inayoonekana hapa, anasema mimi nimeharibikiwa gari, na itachukua coordinate za hapa itapeleka kwenye kompyuta kuu huku. Kisha huyu dereva ambaye ameshika safari yake ataendelea kuja. Wakati anakuja, akifika umbali fulani, anaanza kuambiwa kwamba kuna gari mahali fulani kilomita kadhaa imeharibika. Kwa hiyo kadri anavyokwenda, kila baada ya dakika moja anakuwa anapewa taarifa kwamba sasa hivi imebaki umbali fulani uifikie hiyo gari. Anakwenda hivyo hivyo, anakwenda hivyo hivyo. Inapofika mita 500 kabla, inampa alarm kubwa zaidi kwamba sasa jiandae, na baada ya hapo itakaa kimya. Tunatarajia kwamba ndani ya umbali wa mita 500 au nusu kilomita huyu dereva atakuwa ameshajua kwa nini kile kinatokea, kwa atajipanga yeye mwenyewe kupunguza mwendo ili asiweze kupata ajali. Na kingine tunachokwenda kufanya ni kwamba kuna tatizo la bumps au matuta barabarani. Matuta mengine hayana alama. Kwa hiyo unavyokuwa unaendesha, kuna muda unakuwa hujaliona, kwa hiyo unalipanda kwa kasi na unaweza ikakuumiza. Kwa hiyo tunapanga kwamba haya matuta yote yaliyoko barabarani tutakuwa tunayachukua na kuyaweka kwenye coordinate, ili wakati tunasafiri inakuwa inakwambia kwamba ndani ya umbali huu unakwenda kukutana na tuta, iwe rahisi wewe kuweza kulikwepa. Hii app ipo tayari, ungeweza kuonyesha kwenye simu hapa. Ndio hii hapa.
Kwa hiyo hapa inakuwezesha wewe kusema una register hii breakdown, unasema breakdown zangu na route unayokwenda. Kwa mfano hapa route ambazo tumeziingiza, kuna route kwa mfano ya Dodoma Babati, Dodoma Morogoro, Dodoma Singida. Lakini sasa ili uweze kutesti ni lazima uingie barabarani uendeshe hiyo gari, na tunakwenda kutegea mahali fulani, tunasema okay, hapa ndio tunaweka labda breakdown hiyo imetokea. Unapoifikia basi kilomita angalau kuanzia 10 inaanza kupata taarifa, inakuambia kwamba mbeleni kuna kitu hiki utakwenda kukutana nacho. Kwa hiyo hii ndio faida kubwa inayotoa.
Labda pengine hizi taarifa ambazo zinazokuwa zinatolewa kwa dereva, bana, kuna gari imeharibika mbele na nini, anawezaje akapata hizi taarifa? Ni nani anaye control?
Aha, huu mfumo unajiongoza wenyewe, na tunadhani kwamba ni vizuri ukawa chini ya regulator au anayedhibiti mambo ya usafiri, kwa mfano LATRA. Yeye akishaingiza hizi taarifa, basi yule dereva anayesafiri kupitia hiyo barabara anasema mimi napitia barabara labda Dar es Salaam Morogoro. Baada ya hapo inatazama kwamba yuko umbali gani, inakuwa inafanya kazi moja kwa moja. Kwa hiyo inatazama kama iko gari iko kilomita 50, hakuna haja ya kutaarifu kwa sababu hujafikia. Ili utakwenda ukifika labda kilomita 10 nitaanza kuambia kwamba mbele kuna shida. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinafanya kazi chenyewe bila kusimamiwa.
Kwa lugha rahisi tunasema ili uweze kupata hizi taarifa, sifa ya kwanza huo umejisajili.
Aha, sifa ya kwanza utapakua hiyo app. Sifa ya pili utajisajili kwa kutumia plate number ya gari yako na maelezo mengine. Iwe ni kwa mtu ambaye unapata breakdown au kwa yule mtu ambaye anaendesha ambaye ataikuta breakdown mbele, lazima ujisajili. Na kisha unaiwasha, na baada ya kuiwasha unaanza kutembea. Kwa yenyewe ili kutokusumbua dereva inatoa sauti, baadaye wewe kusoma maandishi, kwa sababu maandishi itakusumbua shida wakati umeshika usukani. Kwa hiyo itakuwa inaongea tu, inaongea okay, mbele kuna shida hii, kama tutakavyoongeza kitu cha bumps kwamba mbele kuna bumps. Lakini faida ya tatu ni kwamba inawasaidia watu wanaodhibiti usalama barabarani kujua kwamba mahali gani kuna breakdown. Watu wa usalama barabarani kama polisi wanaweza kwenda kutoa msaada, maana kuna breakdown nyingine ni ngumu. Lakini faida ya tatu ni kwa watu wasiohusika, lakini watu wanaosafiri kati ya Dar es Salaam na Morogoro kwa mfano, kuna kipindi inatokea breakdown, watu wanakaa masaa 4. Kwa hiyo kama ningejua nikiwa bado Kibaha, ningekaa Kibaha au pale Mlandizi nikasubiri kwanza mpaka hiyo breakdown hiyo imeshaondolewa. Gari imepata ajali, magari hayaendi wala hayaji. Sasa unasafiri unafika pale na unakaa polini kwa muda mrefu sana, lakini ungejua ungebaki pati maeneo hata ya Chalinze ukatulia kwanza mpaka hiyo breakdown ikishatolewa ndio uondoke. Ndio.
Labda kuna gharama zozote ili uweze kupata app hii?
Ndio, gharama tutaziweka kwa sababu huu ni ubunifu na sisi tumeingia gharama. Kwa hiyo baadaye, mwanzoni tunaweza tukaanza kama huduma free, lakini baadaye tunaweza tukaamua angalau tumuombe mtu naye achangie, kwa sababu huwezi kufanya tu ubunifu hivi hivi, angalau achangie kiasi kidogo, naweza kuwa ni kiasi kidogo tu kwa mwezi ambacho sio kikubwa.